Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Tanasha Donna Oketch kupitia akaunti ya Nasibu Junior, kupitia akaunti ya Nasibu Junior kama nilivyokwisha kuambia jamani toka siku ya jana kwamba hii akaunti utakapoona kichochote kile kinapostiwa kwenye hii akaunti basi jua anayekiposti ni Tanasha Donna Oketch. Tanasha ndo anayeendesha hii account. Kwa hiyo siku ya jana niweza kukuletea kuna picha kama 9 ziliweza kupostiwa kwenye akaunti ya Tiffah. Lakini pia Tanasha Donna Oketch pia na yeye kupitia akaunti hii ya Nasibu Junior kuna picha kama 5 ambazo aliweza kuziposti za huyu NJ akiwa na Tiffah na Nillan na Diamond Platnumz pia. So Tanasha anakuwa anasikilizia Zari Boss Lady bwana akishafanya kitu fulani basi naye anakifanya. Kwa sababu kama siku ya jana manake Zari ndo aliyeanza kuposti picha hizi kwenye akaunti ya Tiffah na Tanasha Donna Oketch pia na yeye akafuata kuposti hizo picha kwenye akaunti ya NJ. Unaona bwana. So ya alafu hapa naona akaweka tu love love kama yote. Yakaja akasema kwamba NJ is such a kind baby boy. Anasema kwamba he decided to share his green jacket to his brother Nillan. Unaona bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba it's true. Hebu muangalie jamani jinsi ambavyo Nillan alivyo. Anasema kwamba jacket hilo lilikuwa ni la NJ lakini amempatia Nillan. Huyu akaja akasema kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema kwamba oh, my lovely child NJ. Anasema kwamba jinsi ambavyo anakuwa ndivyo anavyozidi kuwa mcute kuliko watoto wengine wote wa Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba watoto wote ni wazuri jamani. Yeye akaja akasema I understand. Au akaja akasema kwamba compare him with your own children. Yakaja akasema pia kwamba siwezi kumcompare na watoto wangu kwa sababu sijamzaa mimi, na wakompare na watoto wa Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema pia kwamba oh, mbona kama Tiffah anataka akuue. Mbona kama Tiffah anataka akuue. So akaja akasema kwamba ruga sasa jamani. Huyu akaja akasema kwamba mbona umeandika nonsense kwenye page ya mtoto? Anasema kwamba hebu chukua hasira zako utoe hapa. Huyu akaja akasema ruga sasa jamani, sijasoma mimi hicho Kiingereza nakijulia wapi? Anasema kwamba mimi nimeelewa uliposema ni kweli Tiffah muuaji tu. Jamani. Huyu akaja akasema kwamba Tiffah anaonekana anafanana sana na bibi yake Mama Dangote. NJ ni kopi ya babake, Nillan ni kopi ya brother wake Pinto. Unaona bwana. So huyu akaja akasema kwamba Nina T looks like twins. Huyu akaja akasema kwamba oh, anasema kwamba is that your DNA? Oh. So huyu hapa anasema kwamba Tiffah anafanana kweli na bibi yake Mama Dangote, NJ anafanana na baba yake Diamond Platnumz, Nillan anafanana na kaka yake ambaye ni Pinto. Huyu akaja akasema huyu Nillan mpaka kusimama kama babake vile. Huyu akaja akasema kwamba oh, na ndio maana ni Young Platnumz. Huyu akaja akasema kwamba Diamond Platnumz bloodline. Huyu akaja akasema pia kwamba Diamond Platnumz anajihisi mwenye furaha sana. Ni kama vile yuko kwenye mwezi huko kuwa na watoto wake hapo. Anasema kwamba kweli brother, enjoy your fatherhood. Yakaja akasema young famous and star. Young famous and star. Yakaja akasema kwamba Nillan and Jay and their only sister Tiffah Dangote. So, lakini huyu Tiffah sio dada pekee. Kuna wale mabinti wawili ambao Diamond Platnumz aliweza kuwaongea. Mmoja yuko sijui ndo Ujerumani ambaye alizaa na mwanamke wa Mwanza. Unaona bwana, alizaa na mwanamke wa Mwanza na yule mwanamke Diamond Platnumz aliweza kuunganishwa na Lina. Unaona bwana, Lina ndo aliweza kumuunganisha Diamond Platnumz na yule mwanamke, na Diamond Platnumz akaenda kulala naye na akawa amempatia ujauzito. Lakini sasa yule mwanamke bwana akakataa, na hisi ni kutokana labda na Diamond Platnumz labda kuambiwa na ujauzito wako, Diamond akawa anachenga na nini, so mwanamke akawa amefunga vioo kwa vile kwao wanajiweza, So akawa amefunga vioo kwa Diamond Platnumz mpaka leo hii. Diamond mtoto wake yuko sijui Ujerumani sijui Uingereza, hajui, lakini ndo yuko huko na anasoma huko. Maana yake atakuja kurudi Tanzania labda ameshakuwa binti mkubwa na elimu yake na nini. So Tiffah sio mtoto wa kwanza. Huyo ndo mtoto wa kwanza yule ambaye alizaa yule mwanamke aliyezaa na Diamond Platnumz wa huko Mwanza. Lakini pia kuna binti tena mwingine wa Diamond Platnumz ambapo Diamond anasema kwamba yeye hajawahi kumuona, lakini mama yake mzazi Mama Dangote alishawahi kumuona huyo binti, ambapo ni mwanamke yuko Dar es Salaam. Walikuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz kwa mpito tu, zile za chap chap. Mdada yule bwana akawa amepata ujauzito na yuko ameolewa, yule mwanamke ameolewa na yule mwanaume ambaye amemuoa anajua yule mtoto ni wa kwake, lakini kumbe yule mtoto sio wa kwake, ni wa Diamond Platnumz. So manake nadhani alizini, yuko kwenye ndoa lakini akachepuka na Diamond Platnumz, mwisho wa siku akapata ujauzito. So Mama Dangote anadai yule mwanamke bwana alienda pale nyumbani na akawa amefika na ule mtoto, na Mama Dangote anasema alipofika tu hata kabla hajajitambulisha kwamba huyu mtoto ni wa Simba, Mama Dangote akajua kabisa hii ni damu ya mtoto wangu. Yaani kwa jinsi ambavyo alivyo, kwa jinsi ambavyo anaonekana ni mtoto kabisa wa Diamond Platnumz. Kwa maana yake bibi akapitisha kwamba bwana huyu ni mtoto wa Simba hata bila DNA. So Diamond Platnumz hajawahi kumuona yule mtoto, lakini mama aishawahi kumuona, na Diamond Platnumz hataki kumtaja yule mwanamke ni nani kwa sababu anaishi na mwanaume wake na yule mwanaume anajua yule mtoto ni wa kwake. Pagumu hapo. Huyu akaja akasema kwamba oh, Lipsy Denda nembo ya Diamond Platnumz, jamani hawa watoto DNA hiyo ni midomo tu. Huyu akaja akasema kwamba oh, NJ is the actual copy, photocopy of Diamond Platnumz. Oh my God.